Wakiangalia mbele wanaona mauti, wakiangalia nyuma maisha yao wameishia maisha ya kudanga, wameishia maisha ya wizi, wameishia maisha ya uchumaulete, wameishia maisha kwenye waganga wa kienyeji, wameishia maisha ya kuiba wake wa wenzao, wameishia maisha ya kuiba waume wa wenzao. Yani akiangalia nyuma, hata kwenye nyumba yake ambayo ametoka na ameenda hospitalini, yani mabati ya kupigwa, matofali yalipigwa, yani simenti ilipigwa, yani kila kitu kilipigwa. Akiangalia kila kona alifanya kwa wizi, na sasa amekaa hospitalini, pumzi hana, yani kuna namna fulani hana matumaini, anahisi ni mtu wa kufa kufa tu, na kufa kwake ni hakuna matumaini. Ninakutangazia siku ya leo, wa vijana wazuri, wakina mama wazuri, ni wale ambao wametoa maisha yao kwa Mungu aliye hai. Biblia inasema ya kwamba itakufaidia nini ukapata dunia yote na ukaipoteza nafsi yako jehanamu? Na mimi nimekuja kutangazia siku ya leo ya kwamba haitakufaidia, haitakufaidia, haitakufaidia. Heri siku ya leo uamue katika moyo wako, Yesu awe Bwana wako, Yesu awe Mwokozi wako, ili hata siku moja ukiwa umekaa kitandani pale unasema hakuna shida, ni kweli ninaona siku zangu zimeisha, lakini nikiangalia nyuma nilimtumikia Bwana, nilimpenda Mungu aliye hai, nilimwishia Mungu aliye hai. Kwa hivyo nina matumaini, hata kama nikiondoka, Mungu ni baba yangu. Na ukiwa umekaa kitandani unasema Mungu ninakupenda, na unajua nilikupenda tangu mwanzo, si kwamba ninakaa hapa ninakupanga kwamba ninakupenda, lakini nilikupenda kikweli. Sema amen.